Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Nakumbusha kwamba methali ya siku, shibe mwana malevya na njaa mwana malegeza. Shibe mwana malevya na njaa mwana malegeza. Nipe maana ya methali hiyo kwenye mitandao ya kijamii at Ahmed Mabalo na at KBC Channel 1. Na tukisonga mbele, watetezi wa haki za binadamu wanaikashifu serikali kwa kile wanachosema kuwa kucheleweshwa kimakusudi uchunguzi kuhusu mauaji ya watu kadhaa katika jalala la Kware lililoko mtaa wa Mukuru kwa Njenga jijini Nairobi. Wakiongozwa na shirika la Haki Africa, mashirika hayo yalitaja kukosa kukamatwa kwa mshukiwa mkuu Collins Jumaisi aliyetoroka akiwa chini ya ulinzi wa polisi katika mazingira yasiyoeleweka. John Kahiro ana maelezo zaidi kuhusu shinikizo za kuanzishwa tena kwa shughuli ya kutafuta miili zaidi inayoaminika kuwa bado imenaswa katika timbo hilo, huku familia za waathiriwa zikililia haki.
Takriban miezi 4 baada ya ugunduzi wa kutamausha wa miili ya wanawake iliyokatakatwa katika jalala la Kware huko Mukuru kwa Njenga,
Wakenya, Wakenya.
mashirika ya kijamii yanataka majibu kuhusu utata unaogubika kutoroka na kukamatwa kwa mshukiwa mkuu. Wakiongozwa na afisa wa shirika la Haki Africa Frederick Ojiro, watetezi hao wanadai kuna njama ya kupumbaza Wakenya kuhusiana na kutoweka kwa mshukiwa huyo kutoka mikononi mwa polisi, huku wakilalamikia mwendo wa kobe katika upatikanaji wa haki kufuatia mauaji hayo.
The government have decided to sleep on investigations and try to close the file. And as human rights defenders, we demand that that file should be reopened.
Haya yanajiri wakati wa uopoaji waliotoa miili hiyo kwenye matimbo hayo wakishtumu serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Nairobi kwa kushindwa kutoa msaada wa vifaa na wa kisaikolojia wakati na baada ya shughuli hiyo ya kutia kiwewe walipokuwa wakipambana kuopoa miili katika timbo hilo lililosheheni maji machafu na mrundo mkubwa wa taka.
Matibabu, counseling, that process yote, hizo body zote tumetoa, nobody has come atuambie tunataka kuwa cancel ama tuwa nini. Ni traumatize kutoa bodies 18, unazifungua, ukiziangalia zote zimekatakatwa. Unaweza imagine that process.
Tulikuwa tu tunang'ang'ana, tunachanga hadi kamba. Tulikuwa tunachanga sisi, tunachangiwa na society hivi, tunanunua kamba.
Aidha, wanadai kunyanyaswa na kutishwa huku baadhi wakihofia maisha yao.
Tukapata pia manguo na tukatoa zote, hata tukitarajia DCI watafanya investigation watuambie ni nini imeendelea, lakini badala ya wale kuendelea kusaidiana na sisi ikakuwa ni vitisho. Tukitoa mili pale tunapigiwa mpaka ma life bullets, tunatishiwa maisha, tukai na amani. Unapata hata wewe mwenyewe unakaa hivi lakini hauna amani, unatishwa.
Pia waliitaka serikali kuzisaidia familia za waathiriwa ambao bado hawajazikwa kutokana na uhaba wa fedha.
Families of individuals that were found in Kware also demand answers. In fact, we are also concerned that even those families that came forward and say that we lost our loved ones and DNA tests were taken, they were only reported to verbally. No report was given to them, even in terms of the DNA report or autopsy report.
Wakati huo huo, wanataka idara ya upelelezi wa jinai DCI kufanya uchunguzi kubaini iwapo kuna miili zaidi.
The community still believe that there are more bodies, there are more remains of human beings still lying there. And we call upon the DCI, we call upon the Director of Homicide, Mr. Martin, please consider the lives of human beings that are being mentioned to be lying there.
John Kahiro, Darubini.